Kajifanya kwenda pale analialia kajifanya kuswali, sikaenda Maka, karudi kaanza upya. Eti kaenda pale aliposema shekhe pale kati ya nyumba ya Mtume na pale, kaenda kaomba dua, anamwambia Rabbi, naomba ujalie ya Rabbi miziki taarabu yote ife ya Rabbi. Karudi hapa, yeye ndio kwanza ameanza kukata viuno, kamtapeli mpaka Mungu Maka. Mimi naambia wewe huku umekuja huku hamna hela, huku hamna hela. Waislamu wako bize na familia yao, watakupa wewe hela. Yule pale sasa hivi ni rais wa muziki Tanzania, ana sigda kama biskuti na anacheza viuno. Ndio alhaji wa kwanza duniani kucheza viuno, alhaji wa kwanza. Siku ya Kiyama Allah akikuuliza ni alhaji gani alikwenda Maka akarudi kucheza viuno, ukiacha kusema mzee Yusufu finari jahannam. Allah katika Suratul Maida anasemaje? Mtakonfirm wasomwe, maana hapa Warangi mko wengi mmesoma. Na siku ya Kiyama ukimwona mrangi kaenda peponi motoni, kataka mwenyewe. Wallahi billah. Karne ya 19 Kondoa inapata Uislamu, karne ya 19. Baada ya karne ya 15 Bagamoyo, na karne ya 10 Kilwa. Miaka 900 kuna watu wameupokea Uislamu, lakini hatujui thamani ya Uislamu. Ndio maana utakuta mtu anakuja msikitini dakika 10, salamu alaykum, kaishatoka. Lakini anaangalia mechi tatu, mechi ya saa 2 anaunganisha ya saa 6, anaunganisha ya saa 9 na alfajiri. Msikitini kakaa dakika 10. Wewe unawahi nini siku ya Ijumaa? Hivi una taarifa kiyama kitatokea Ijumaa? Hivi taarifa hiyo wewe una eh? Hivi nyinyi hamna taarifa eh? Sasa kwa taarifa yenu, kule mi kazi nimemaliza. Sasa hivi natembelea vijiji kule wanakokimbilia, wanaenda kuwadanganya Waislamu. Jana nimemaliza kijiji kimoja kinaitwaje? We Mudi Kingale. Kesho naanza yule panaitwaje? Iyo nini? Ewa. Kesho naanza pale, nikitoka pale naenda Masange, napika mpaka Pai. Mimi namaliza miezi yangu kama mitatu hivi, alafu narudi nyumbani. Niombeeni dua. Allah anasema lipatikane kundi miongoni mwenu lenye kuamrisha mema na kukataza. Katika hilo kundi mimi, yaani nyinyi salama yenu kiyama ni mimi hapa. Wewe kwa nini ukutangaza dini? Ambia alikuwepo Sheikh Mazinge. Atasema kweli nilikuwa nakuuliza ulikuwa unamjua? Haki ya Mungu, wallahi wa billahi wa tallahi. Haki ya Mungu. Nimewaambia Warangi msije mkadaika na hizi dini ngeni, hizi dini za kuimba imba kwaya, dini za kutoa mapepo, dini za kufanya miujiza. Muujiza ulishaisha kwa Bwana Mtume Muhammad, na muujiza mkubwa Quran. Wenyewe unasema the first and the last revelation, kitabu cha kwanza na cha mwisho. Karne ya 8 Mtume anaielezea Dodoma. Karne ya 8 Mtume anaelezea Dar es Salaam, Mbeya, Songea. Karne ya 8 hakuna mtume anayekuja tena ndugu zanguni, isipokuwa tunasubiri kiyama. Makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Siku napita hapa Mwamposa, nimepita pale kajaza watu, nilikuwa naenda kajaza umma. Mtume wa kwanza Mnyakyusa toka dunia imeumbwa. Hivi nataka nikuulizeni nyie, hivi hata akili tufanye hujaenda shule, Mungu anaweza kuleta mtume Mnyakyusa? Ndio hujaenda shule hapo hapo shule hujaenda. Mwanafyale, uongo. Sikiliza sifa alizokuwa anamwagia Shekhe Bwana Mtume Muhammad. Kuna wengine hapa Ibilisi anawaambia nyie tokeni, tokeni. Ibilisi anakuambia toka, toka, toka.
Yaani ukisikia maneno ya mtume wewe nitakukosa wewe siku ya kiyama motoni. Kwa hiyo anakuambia toka toka. Sasa wewe mwambie hapa atoki mtu. Wallahi wa billah. Hawa mitume wote unawaona wa Dodoma, Mbeya, Iringa, Tabora, Dar es Salaam, mimi ndio kiboko yao. Mimi ndio mwalimu wao. Mimi ndio nawaweza. Si niliwaambia nikamwambia kama nyie kwani ni mitume wa Mungu, nataka tufanye mdahalo, nataka niwahoji utume wenu mmeupataje? Yaani tuhojiane, kwa sababu kuna prosidi za kupata utume. Ili mtume awe mtume, Allah anamhadithia. Atasema naye kwenye maono au atamtumia Jibrili kama alivyokuwa bwana Mtume Muhammad. Miaka 40 anaambiwa ikra ya Muhammad. Anasema na ma ana bikar, mimi sio msoma. Ambia ikra, soma wewe. Anasoma, anaanza kututangazia sisi kwamba mimi ni mtume wa Mungu. 758 ambao wanamfuata mtume aliyekuwa nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Huyo ndio bwana Mtume Muhammad. Alinipa mtu mmoja akanipa hiyo. Mkristo mmoja akamwambia, aya hiyo unaikubali? Nikamwambia naam. Unamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika? Nikamwambia naam. Kwa nini? Nikamwambia kama angeenda shule huyu, wewe ungemdharau, ungesema umesoma naye. Kwa hiyo alikuwa hajui, Mungu akamsomesha. Nyie mashehe, jibu hili mlikuwa nalo nyie. Hilo ninalo mimi tu, mashehe hawana. Wangeanza kutafuta aya, hadithi, raha sana, haki ya Mungu. Nabii umi asiyejua kusoma wala kuandika. Na ndio maana wanadamu wote wanapozaliwa kusoma huwa hawajui mpaka wafundishwe, si ndio inavyokuwa eh? Ndio maana wote tulivyozaliwa tulikuwa hatujui kusoma wala kuandika, tukafundishwa. Kwa hiyo mtume alikuwa hajui kusoma, akafundishwa na Allah, mwalimu wake Jibril. Akaniletea aya moja, nataka nimalizie hapa katika surati al-Baqara. Sikilizeni mashehe. Allah anamwambia malaika, msujudieni Adam. Malaika wakasujudu, isipokuwa jini akakataa, akalaaniwa. Anasema hivi, hivi nyie hamuoni kama huyu Mungu wenu anaonea huyu? Kwamba amri imekuja malaika wamsujudie Adam. Yule jini akaona nikisujudu mimi sio malaika, takuwa nimemkosea Mungu. Akaamua kuacha. Kwa nini Allah akamuonea? Alikuwa hajui kama yule ni malaika au alikuwa anajua kama yule ni jini? Angalia mtu anakutega swali, alafu lingine ananiuliza kama Allah wenu mnasema ana uwezo, atafufua, atawatia watu motoni, anajua lililopita, anajua lililopo, anaweza kufanya kila kitu. Allah wenu, Allah wako anaweza. Sasa ukinikuta mimi mtaalam naambia mambo mengine Allah hawezi, hana mpango nayo kabisa. Hana, sio kila kitu Allah anaweza, mengine hafanyi. Kwa mfano, Allah hawezi kuwa na mtoto, lam yalid wala yulad. Mnasemaje? Hebu nataka mjibu wote. Mungu anaweza kuwa na mtoto? Mbona mna wasiwasi? Anaweza? Hawezi. Sasa ningesema anaweza kila kitu, angeniuliza mbona hana mtoto? Si unaona nilivyokuwa na akili nyingi eh? Kwa hiyo nimemtangulia miaka 200. Anakuja kushtuka mimi nishajibu swali. Nataka nikuombeni Waislamu nyinyi. Wallahi wa billahi tusipoteze muda. Dunia imefika mwisho. Dunia imefika mwisho. Ukimuona kuna Muislamu anamshabikia Brazili akamsahau Mtume, akili hana. Haki ya Mungu eh. Wallahi wa billahi. Wallahi kuna watu timu zinafungwa Ulaya, mtu Dodoma analia. Kuna mjomba wako kule. Mtume kapigwa mawe Taifu. Nani alishawahi kutoa machozi?
Mnakumbuka kwamba Mtume alipigwa mawe Taifu? Nani akaa siku moja akasema nalia leo nakumbuka Mtume alivyopigwa mawe Taifu? Nani? Huyu ndio atakuwa mwombezi siku ya Kiyama. Ataombea Wagogo, Wanyaturu, Wanyiramba, sijui Wadigo, Wasambaa, wa Amerika, wa Southland, sijui nani. Siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kusema mpaka Allah akuruhusu. Sasa moja hiyo mpya hiyo una nakupa mimi. Yaani hiyo bila kuisikia kwangu, huisikii na mtu yote mpaka unaenda akhera. Hiyo nakupa mimi. Hiyo mashehe wote hawana, hii mpya. Angalia mechi zinachezwa Ulaya, zinachezwa Marekani, angalia zote zile. Waangalie wale watu wanaoangalia mechi Ulaya. Wote wale. Alafu chukua Manchester wanapocheza, Arsenal wanapocheza, Simba na Yanga wanapocheza, Real Madrid wanapocheza, ule umma unaoangalia mpira uangalie wote, utasimamishwa kiyama na kila mtu atapita mbele ya Allah aeleze duniani kafanya nini. Ukishawaangalia wale, njoo kwako wewe, utakuwa wangapi kuhesabiwa? Wewe unaniangalia, utakuwa wangapi kuhesabiwa? Na je, ukishahesabiwa una amali ya kukupeleka peponi? Hebu weti sasa hivi wewe umekufa, uko kaburini, wanakuja malaika wanakuambia wewe uliyelala hapa, wewe tena duniani urudi, ukitoka hapa mawili, motoni au peponi. Tunataka utuambie hiyo safari unayoenda umemwandalia nini Allah? Hebu kila mtu atoe majibu hapa. Toa majibu. Ulishapata milioni ukatoa laki kuwapa mayatima, ukatoa laki kujenga msikiti, ili utakapokuwa kaburini wale watakaye kuja kuswali thawabu zikuijie wewe. Ulishawahi kuwaonea huruma mayatima na wajane wewe? Ulishawahi? Ulishawahi kuwasaidia watu wanaepigania dini ya Allah? Ulishawahi? Je, katika ili gorofa ili ambalo limejengwa, hebu piga mahesabu yako, ulishatoa laki, milioni ushatoa? Yaani jipigie mahesabu mwenyewe. Ndio itafika kiyama, kila mtu Ustaz Mazinge taal come here. Allah anajua Kiingereza. Come here. Njoo. Unataka maelezo. Katika umri wako umefanya nini? Naambia Allah, unaniuliza swali ambalo unajua. Umri wangu mimi niupita wote katika dini ya Rabbi. Nimekwenda jela ya Rabbi unajua, jela 17 ya Rabbi unajua. Nilisingiziwa mimi nimeiba nini mzani wa mabucha ya nguruwe nikafungwa. We mwenyewe ya Rabbi unajua ya Rabbi. Ya Rabbi unaniuliza mie wakati wewe ndiye Mola unayejua. Kazi inakuja kwako wewe. Wallahi wa billahi, nataka nikuombeni tufanye dua kwa pamoja, Allah atunusuru na moto wa Jahannam. Semeni amin. Ngoja, mbona sisikio? Semeni amin. Ndio. Ndio. Tumuombe Allah tuhifadhi. Wewe hivi nataka nikuulize, wewe unataka kutoka sasa hivi. Unatoka sasa hivi unaenda wapi? Niambie unakokimbilia. Wapi? Malaika wameuzunguka msikiti wanatuombea dua. Ya Rabbi, waja wako hapa. Mmoja wapo yoyote akikata roho hapa ya Rabbi, mpeleke Jannat Firdaus. Nyumba ambayo ukiingia hutoki. Yaani ukipata bahati wewe umetoa hela yako kwenye msikiti, ukapata bahati wa kwanza kuingia. Ukiulizwa Mazinge unamjua, unaambia Allah simjui. Manake una wasiwasi labda nitaingia mimi wewe utatolewa. Manake kuna raha za aina ya pekee. Untaje? Yaani unitaje alafu Mungu aseme basi ataingia badala yako. Untaji. Humtaji mkeo wala mtoto. Sehemu ndio ya kuchuma hii. Ukikosea hapa, umekosea kaburini, umekosea akhera. Ukipatia hapa kaburini vyepesi, akhera vyepesi. Achana na wale wanaekaa wanadanganyana. Achana, mtu ana mpango wote, alikuwa haswali, mpiga mziki, muhuni, tabia zake mbaya, anakufa, wenzio wanamzunguka wanasema pumzika kwa amani. Kaburini kuna amani? Nyewe wazee, wewe ukitaka kujua kaburini kuna amani au hakuna, mtafute babu yako afu muulize, babu, safari hiyo?
Alafu atakuuliza wapi mwanangu? Mwambie akhera. Utasikia ataanza baba yako. Manake anajua kule amani hajui. Hakuna amani kule. Nye tunadanganyana hapa kuna amani. Hayo maneno ya uongo ya kutunga. Sasa nakupeni mpya. Amani inategemea duniani umemfanya nini Allah. Kaburini utapata amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaburi ziko aina mbili, kuna kaburi la motoni na peponi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, sote tutapokuwa makaburini, basi Allah yafanye makaburi yetu yawe ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Tuseme amin. Ndugu zanguni, mimi na swali hapa, baadaye nitasafiri naondoka tena na kwenda kesho nitakuwa na muhadhara. Nataka niombe mlivyotulia hivyo hivyo, tutulie tuombe dua kwa pamoja. Lakini siwezi kuamini bila kuuliza maswali yafuatayo. La kwanza, nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Inueni mikono hapa, sioni hapa. Inua mkono Allah aone. Tuteremshe. Allah kishaona. La pili, nani na nani anampenda Bwana Mtume Muhammad? Tuteremshe. La tatu, nani na nani hawezi kusema uongo kwenye nyumba ya Allah leo Ijumaa na Allah anamuona? Mkono juu. Tuteremshe. La nne, nani ana pesa mfukoni? Mkono juu. Inua mkono, inua mkono, inua mkono. Haya, tuteremshe. Kwani nyie mlikuwa mnijui naenda wapi? Mlikuwa mjagundua bado eh? Mnajua kwa nini nimekuulizeni kwa nini? Nataka tujenge dhahabu yetu nyumba hii. Wallahi, katika watu ambao sintowasahau katika maisha yangu ninyi. Sio ulizeni mashehe hapa. Shehe, huu msikiti mimi nimeanza kuchangia bado uko ndogo. Si unakumbuka? Wallahi mimi nilikuwa nachangia hapa. Leo nilikuwa nazunguka huko chooni huko. Wallahi nyie mnatisha. Allah atawalipeni kiyama wote, semeni amin. Alafu leo nimekuta mpya leo. Sijawahi kukuta misikiti yote. Ukienda pale unatawadha, unaingia sehemu pale unapaka mafuta. Alhamdulillah. Ndio msikiti wa kwanza huu, hata Madina hamna. Mnafanya mchezo nyie. Nyie mnatisha. Alafu hivi wewe unakosaje pepo? Wewe unakosaje pepo wewe? Yaani siku atakaoitwa Dodoma. Haya, leo zamu ya Waislamu wa Dodoma, wale waliochangia msikiti wa Majengo, ingieni peponi. Na wewe unakosa. Yaani wewe haumo, wewe muogope Mungu. Unakosaje? Mnaingia wote na mimi nanadi. Allah, na mimi nilikuwa nawakumbusha niko hapa. Tumuombe Allah atuhifadhi na mtikisiko wa siku ya Kiyama. Semeni amin. Nafanya dua, tulieni hivyo hivyo. Hivyo hivyo kama mnavyotulia wakati wa kutuma pesa kwenye Voda, sijui Airtel, huondoki mpaka jina linarudi. Ndio unasema huyo huyo. Na hapa mtulie hivyo hivyo mpaka tufanye dua. Semeni inshallah. Atakayeona muda wake anadhulumiwa na Allah achukue viatu aondoke. Na unaweza kupata bahati mbaya tu, ukisema unaondoka, malakul mauti kakusubiri mlangoni. Kama unabisha we anza tu uone. Allah anamtuma malakul mauti haraka, yule kakimbia kule. We kama unabisha milango hiyo, tokeni muone. Hapa tunafanya kazi ya Allah, na wallahi Allah hawezi kutudhulumu. Allah anasema tukimwabudu wote dunia nzima, sisi na familia zetu na umma zote zilizopita, kila mtu anapata pepo kama mbingu na ardhi, na pepo inabaki. Na tukimkufuru wote kasoro mitume wake, wote motoni, na moto atauliza, na kama utamwambia kama una ziada walete, si ndio shekhe?
Walete Allah wa wakorofi, walete Allah ambaye anajua yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Allah ambaye anajua yaliyopita kama hayakuwa vipi yalikuwa, yanayotaka kuwa sasa hivi kama yanataka kuwa vipi yanakuwa, na atakayokuja baadaye kama hayakuwa, Allah anajua vipi yatakuwa au hayawezi kuwa. Huyo ndiyo Allah aliyeumba mbingu na ardhi, akatuumba sisi na ubora, akatuchagulia Uislamu, tiketi ya kwenda peponi moja kwa moja. Muislamu ana tiketi. Sasa una hiari uende au usiende. Achaneni nao wanayekuja hapa wanazugazuga tu hapa, wanatoka daa kule. Mama hapa kulitokea zilizala hapa katikati, mnakumbuka hapa, akasema haya, nyie hamna kutoka, kaeni ndani wiki. Wao si mitume wale, akutoka hata mmoja, akutoka, wametoa na pepo ndani. Ndio hapo nikaamini kweli nyie mitume feki. Mmoja akanipigia juzi akasema, Sheikh Mazinge nakupongeza unasoma Biblia. Nikamwambia wewe unajua leo? Wewe mimi karibu wenzio naondoka. Mimi mwaka wa 46 huu. Piga Qur'ani, piga Bible, piga Qur'ani, piga Bible. Mpaka inafika watu wananiombea dua, tuombe dua. Ustaz Mazinge afe. Na mimi najibu hapa afi mtu. Hivyo hivyo. Nyie wazee mna bahati kumpata mtu kama Mazinge. Nyie vijana nyie, wallahi haki ya Mungu. Na mimi nataka mniombee dua, Allah anijalie nisifanye kazi yoyote mpaka siku atakayonichukua. Semeni amin. Yule mzee Yusufu, kwa mnafikiri aliyemtoa kuimba nyimbo nani? Si mimi. Nikamwambia wewe mzee Yusufu, wewe achana na hayo mambo. Niko South Africa. Kajifanya kwenda pale analialia, kajifanya kuswali. Sikaenda Maka. Karudi kaanza upya. Eti kaenda pale aliposema shekhe pale kati ya nyumba ya mtume na pale, kaenda kaomba dua, anamwambia Rabbi, naomba ujalie ya Rabbi miziki taarabu yote ife ya Rabbi. Karudi hapa, yeye ndio kwanza ameanza kukata viuno, kamtapeli mpaka Mungu Maka. Mimi naambia wewe huku umekuja huku hamna hela. Huku hamna hela. Waislamu wako bize na familia yao, watakupa wewe hela. Yule pale sasa hivi ni rais wa muziki Tanzania, ana sigda kama biskuti na anacheza viuno. Ndio alhaji wa kwanza duniani kucheza viuno, alhaji wa kwanza. Siku ya kiyama Allah akikuuliza ni alhaji gani alikwenda Maka akarudi kucheza viuno, ukiacha kusema mzee Yusufu finari jahannam. Tufanye dua. Tukishafanya dua, nataka niwaamshe vidume wa Allah. Semeni inshallah. Kwanza tumwambie Allah maneno, naomba mnifatishe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi Mola wetu, tunakuomba tustiri na matatizo ya duniani. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie umri wenye manufaa kwetu. Ya Rabbi, tunakuomba tufanye wepesi katika maisha yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tupe riziki tutoe kwa ajili yako. Naam. Wallahi nyinyi Waislamu wa majengo, wallahi mimi nisuuza. Hii nyumba ina uhakika wa kukaa miaka 100. Haki ya Mungu. Afu unakufa leo miaka 100 zinakuja tu kaburini. We kama unabisha tu basi muombe Mungu ufe leo uone thawabu zako zinavyokuja kaburini. Kuna mtu mmoja kanichekesha juzi, akamwambia da Ustaz Mazinge, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Nikamwambia vipi? Wallahi unahubiri vizuri, Umeingiza watu katika dini. Yaani mimi kwa naomba tu utangulie mapema ukakute thawabu zako. Nikamwambia we ishia hapo hapo. Nani atangulie? Hao mashehe wenyewe hawawezi, nitangulie mie. Kuna shehe hapa nataka kutangulia. Eti imamu nataka kutangulia. Waka niangalia jicho. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Muulizeni Komba kabla hajafa. Mwalimu Nyerere alivyokwenda London, kabla Nyerere hajauma, walikuwa naimbaje? Nyerere twende baba, anasema twende, Nyerere twende, twende. Mzee alivyoenda, alivyorudi tu Komba katunga wimbo. Nyerere nenda, hamna twende, nenda. Unaenda peke yako. Kuna kwenda na mtu kule. Mtume akwenda na familia yake, utaenda na wewe. Wafanya mchezo wewe. Haki ya Mungu. Kufa. Yani Allah pale ndio alisawazisha kabisa. Fanya utakavyofanya, kuwa utakavyokuwa, kula utakavyokula, jenga utakavyojenga, kusanya hela dunia nzima. Lakini kufa kuko pale pale. Jamani, haya maneno ya kweli ya uongo? Exactly. Mnakosa simu ya Sheikh Mazinge. Unaweza kukumbwa na maswali. Kutana na mtu anakupiga swali. Kwa nini mtume alimuoa mtoto mdogo? Wewe unampa tu, alikuwa dada yako, anakuhusu. Unamalizana naye chajua, arudi tena huyo. Hakika wewe unamwambia kwa nini Yesu hakuoa kama hajaingia uchochoroni? Tunamalizana kimya kimya. Malizana kimya kimya. Kongo hiyo. Kakaa mtu kwenye meza. Kwa nini mtume alioa wake wengi? Niliitoa hapo. Kaambia alikuwa na nguvu za kiume. Swali la pili, kama una kaa pembeni. Hivi nakuulizeni, kama una nguvu utaoa wake wengi? Sasa jibu, yani jibu short and clear. Safi kweli. Tumekaa msikitini karibu masaa mawili, na nataka nikupe taarifa, haya masaa mawili hujapoteza. Ya Rabbi, tunakuomba utuhifadhi katika toa yako. Kila mtu atie nia, tufanye dua.